Leo tumekuja hapa katika mti wa mgomba. Yaani huo mgomba una faida kubwa sana. Mgomba una faida kuanzia majani haya ya mgomba yana faida, lakini mizizi ya mgomba ina faida, lakini ndizi za huo mgomba pia nao una faida. Sasa leo tunataka tuzungumzie moyo, wa mgomba una kazi gani? Nataka niwape tiba wale watu ambao wanasumbuliwa na machawi, pengine wanatoka vitu vya ajabu ajabu mwilini, maupele maupele ajabu ajabu mwilini, lakini vile vile wanakuja kukuta wanatokwa pengine na mauvimbe ajabu ajabu juu ya ngozi, lakini vile vile wanatoka pengine na yani, wengine wanasema wanaita ukulutu ukulutu. Lakini vile vile kingine inafika mahala kuna wengine huwa wanapigwa sihiri maradhi, maana yake wanakuja kukuta viungo vinamuuma, mwili unauma. Lakini kuna mwingine vile vile anasumbuliwa sana na kitu kinachoitwa chembe, chembe ya moyo, chembe inavuta mpaka mgongoni, ama mwingine anasumbuliwa sana na mgongo ama kiuno. Sasa nataka nikupe tiba wewe unaosumbuliwa na mgongo ama kiuno ama maupele yanakusumbua, una allergy za aina mbalimbali za ngozi ya katika mwili. Lakini sana sana tunazungumzia ngozi ambao maupele yanayokutoka yale makubwa makubwa, ama unakuja kukuta unatoka maupele lakini unakuja kukuta ngozi yako kama inakauka, kama ngozi ya mamba. Wewe cha kufanya, umeuona huu ni mgomba. Huu mgomba unakata hichi kipande. Hichi kipande ukikata, unachukua haya manani yote unapangua, katikati kuna moyo mweupe. Ule moyo mweupe ndio unaochukua, unakata namna hii pisi. Ukishachukua ule moyo unauweka kwenye kinu, unautwanga kama ulivyo ule moyo. Ukiutwanga utatoa maji. Yale maji, kisha baada ya hapo chukua yale makapi, weka kwenye kitambaa, kamua vizuri. Yale maji utakayoyapata chukua yaweke kwenye chombo. Kisha baada ya hapo kuna dawa moja inaitwa aliminti. Ile aliminti utaichukua, utaisaga vizuri, utaiweka mle. Kisha utachukua karafuu maiti, utaisaga vizuri, utaiweka mle. Utachanganya vizuri. Utachukua kuna dawa inaitwa msaka uchawi, utachanganya mle. Utaichanganya vizuri, utaweka kwenye chupa, utaipaki vizuri. Utaiweka juani ikae kwa muda wa dakika 15. Kisha baada ya hapo tumia kupakaa. E bwana, ndani ya siku zako 3 ama siku zako 2 lazima uone mabadiliko katika ngozi yako, na kama kwa ajili ya maumivu lazima uone mabadiliko katika mwili wako. Ni kwa ajili ya kuondosha machawi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tumia hii, itakupa manufaa makubwa sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.